Siku nyingine ya Jumatatu nakuletea habari nzuri za afya, hasa kuhusiana na afya ya macho, kama ambavyo imekuwa ada kukutana katika kipindi cha Kurunzi Afya DW. Mara nyingi tumewaona watu ambao wamevaa miwani na kwa kweli wanapendeza. Watu wanavaa miwani ya urembo, miwani ambayo wanainunua sehemu yote wanakoiona. Nikupe tahadhari kidogo kuhusiana na matumizi ya miwani. Miwani ni mizuri, lakini ina mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, miwani inatumika kama tiba. Tunatumia miwani kutibu matatizo ya macho mengi yanayosababishwa na maumbile. Kama vile Mungu ametuumba wafupi, warefu, wembamba, wanene, hata macho nayo yako hivyo hivyo, jicho linaweza kuwa dogo au kubwa. Sasa kwa mfano, mtu kama jicho lako ni dogo, unahitaji kuvaa namba fulani. Kama jicho lako ni kubwa, unahitaji kuvaa namba fulani. Na matatizo hayo yanasababisha kitu anakiita uoni hafifu, au wengine wanakuwa na short sighted, hawaoni mbali. Wengine hawaoni karibu. Kwa ujumla wake, miwani inatumika kuweza kushughulika na matatizo kama hayo. Lakini miwani inaathiri pia muonekano. Ndio maana wengine wanaamua kuichukua na kuinunua watumie kama urembo. Wale ambao wanavaa miwani ya urembo, bahati mbaya sana miwani ile inauzwa kwenye maduka ambayo sio maduka sahihi, au tuseme sio maduka ya tiba ya macho. Jambo la kwanza, kama unatumia miwani bila kufanya vipimo, kwanza unajinyima haki ya kuweza kuona vizuri. Tumeona watu wengine anakuja anavaa miwani ya urembo ambayo pawa yake labda ni 0, lakini miwani yake au uwezo wa macho yake ulitakiwa uwe pawa 1 au 0.5. Unakuta mtu anavaa urembo lakini haoni vizuri kwa sababu lenzi anayotumia haiendani na uhitaji. Lakini mbili, kama umevaa namba ambayo pengine ni kubwa kuliko uhitaji, unaweza ukawa na maumivu ya kichwa ambayo hayatulii, maumivu ya macho ambayo hayakomi, na wengine unakuta anafika sehemu macho yanawawasha, analazimika kuyafikicha, na wengine unafika sehemu kweli uwezo wa kuona unapungua pia, kwa sababu jicho linakuwa linafanya kazi kwa nguvu sana kuweza kufanya uone wakati limebebeshwa mzigo wa hiyo lenzi ambayo ilikuwa sio size yake. Jenga tabia ya kupima afya yako ya macho. Kabla hujaanza kutumia miwani, iwe ni ya urembo au miwani ya kawaida, nenda waone wataalamu wa tiba ya macho, wapime macho yako, wajue macho yako yanahitaji kiwango gani cha lenzi, ili kutokea hapo waweze kukushauri. Mpaka wakati mwingine, ninakutakia heri, uwe na afya ya macho iliyo bora. Asante.